Duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo, moyo una mashaka, na nina mashaka na wewe moyo.
Ni matumaini yangu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, hujambo na ni mzima wa afya njema kabisa. Kwa namna ya pekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya sana wakati kama huu ametukutanisha tena katika kipindi cha utetezi wa uhai, kipindi cha Pro Life. Studioni kwa niaba ya wadau kutoka shirika la kutetea uhai hapa nchini kwetu Tanzania, wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Emil Hagamu ambaye pia ni mkurugenzi wa Pro Life hapa nchini kwetu Tanzania. Yupo pia dada Grace Morrison Shayo kutoka Pro Life. Lakini kwa mara nyingine tena leo tunao walimu ambapo tunaye mwalimu Rosi Msofe kama kawaida, mwalimu Agnes Mbumi na mwalimu Hadija Ngatwanga. Wote tunao katika kipindi hiki, na utakumbuka leo ni kama kipindi cha tatu kama sio cha nne mfululizo, wakijaribu kupitia zile sababu mbalimbali ambazo zinadaiwa kwamba zinachangia kutufanya sisi Waafrika tuendelee kuwa masikini kila kukicha. Kwa niaba yao mimi ni Agnes Shayo Hiza, na bila kuchelewa mwenyekiti, karibu katika kipindi pamoja na wageni wote ama jopo zima ama wadau wote ambao muongozana nao kutoka Pro Life.
Asante sana,
Karibuni wote kwenye studio.
tunakushukuru sana.
Sana.
Na kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kipindi hiki kwa kusalimiana. Baada ya juma zima hatujaonana, hatujasikilizana, basi tutasalimiana na baada ya hapo tutamwomba Mungu aweze kukibariki kipindi hiki. Basi ngoja nimkaribishe leo Grace aweze kutoa salamu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Mfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru umetuleta hapa salama na unaendelea kutupa uhai kwa ajili ya sifa yako. Tunakuomba tunapoanza kipindi cha leo uweze kukibariki, wewe ukiongoze na utwike maneno ya kuongea katika midomo yetu, ili hatimaye kiweze kuzaa matunda mazuri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa baraka hizo. Na sasa tunapoanza kipindi hiki, kwanza niseme jambo moja ambalo nimepata simu katikati ya wiki, wananiuliza Mr. Mwenyekiti, unaongea kuhusu idadi ya watu na kwa nini Afrika wanaendelea kuwa maskini, kuna uhusiano gani kati ya mada unayoongea na utetezi uhai? Nimwambia kwamba uhusiano wake ni huu kwamba programu za kudhibiti idadi ya watu zinaondoa uhai wa mwanadamu, ama zinadhuru afya ya kina mama, kwa mfano kama wanatumia vidhibiti mimba, ama zinaua watoto katika programu zile za kufunga, za kutoa mimba, na hata baadhi ya vidhibiti mimba vinaondoa uhai. Kwa hiyo sisi swala letu ni kwamba kama tunatafuta tunatengeneza programu au sera za kuondoa kizazi cha kuwafanya wanawake waendelee kuwa wagonjwa, basi tutafikia mahali pale ambapo tunataka kwa kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Nilikuwa nimemjibu vile. Sasa basi, juma lililopita tuliongea, tulitoa sababu nyingi sana. Mojawapo ilikuwa kwa nini Waafrika waendelee. Mmoja nilisema kwamba uporaji wa mali ya Afrika, uporaji wa mali ya Afrika, ambapo mataifa ya nje yale ya mashariki na yale ya magharibi yalikuja Afrika, no, kama vile unaona kama vile simba, yani kuchukua hapa, mwingine anakamata, mwingine anakamata hapa, basi hatimaye ukawa mwanzo wa umaskini wetu. Na nataka niseme kwamba hayo ambayo tuliongea wiki iliyopita yamezungumzwa tena na waandishi wa habari katika gazeti la The Guardian on Sunday. Amesema huyu ni correspondent ni katika gazeti la The Guardian on Sunday, anasema poaching, can government investigate itself?
Ujangili, yani ujangili, kuua wanyama pori na kadhalika. Je, serikali inaweza kujichunguza yenyewe? Hoja ni kwamba ujangili unaoendelea sasa unafanywa na watu wa nje. Katika makala hii ametaja watu wenye asili ya Asia. Kwa hiyo unafanywa na watu wa nje kwa kushirikiana na viongozi na hata wale waliopewa dhamana ya kutunza hizo mbuga za wanyama. Wao wanashiriki na watu wa serikali katika ngazi, hata katika ngazi za wizara, kwa mujibu wa makala hii wanashiriki. Kwa hiyo uporaji ule ambao ulianza zamani kule unaendelea hadi sasa, kwa mtindo, kwa namna mbalimbali. Na kama unafikiri kwamba idadi ya watu ndio tatizo, mwandishi hapa dada huyu anaitwa Husna Muhammad, yuko Beijing. Yeye ameandika makala katika gazeti la Zanzibar Leo la Jumapili Oktoba 6, 2013. Anasema China, taifa lililopiga hatua kimaendeleo kwa kujituma. Anasema licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu, na Wachina wako ngapi? Bilioni 1.3. Anasema licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu, China ni taifa linalojiweza. Wamewezaje kufikia pale? Anasema kwa sababu ya mipango madhubuti, utiifu wa sheria na uadilifu. Ndio nguzo ambazo Wachina wamezitumia katika kufika hapo walipofikia. Sisemi kwamba mimi nakubaliana na baadhi ya sera za Wachina, nyingine sipendi, hasa ile sera ya uzao mtoto mmoja sipendi kabisa, lakini basi walao unaona kwamba wingi wa watu kumbe ni hazina, na kadri tutakapokuwa tunaongea katika mada hii utagundua mahali kwamba watu ndio msingi wa maendeleo na sio vinginevyo. Basi baada ya kuongea hayo, nitaka tu kujenga uhusiano kati ya mada yetu na yale ambayo tunaongea katika utetezi uhai. Leo tuliongea mada nne juma lililopita: uporaji wa mali ya Afrika, tukaongea kuhusu uporaji wa nguvu kazi kutoka Afrika, tukaongea sababu nyingine ukoloni na ukoloni mambo leo, tuliita ukoloni wa kiakili ambao umemkumba karibu kila mmoja. Kila mmoja anataka acheze kama wanavyoimba kule Ulaya, unajua tena. Na sisi ambao tumesoma sosiolojia tunaambiwa kwamba utamaduni wa taifa ambalo lina nguvu kubwa duniani ndio unasambaa kwa tamaduni ambazo ziko dhaifu dhaifu. Mwisho atakwambia hata meno yako sio mazuri, weka ya kwangu, unajua tena. Basi baada ya kuongea hayo, ni endelee sasa, tuendelee na sababu zile kwa nini Afrika au Afrika wanaendelea kuwa maskini au wanakuwa na maendeleo kidogo sana. Kwa nini? Sababu ya nne ni kumeza udanganyifu wa masuluhisho ya hila. Nirudie, kumeza udanganyifu wa masuluhisho ya hila. Viongozi na wachumi wa Kiafrika wamefundishwa jambo moja baya na mtawala. Mnakumbuka habari ya koloni, eh? Kwa mkoloni anakuwa mtawala. Hata leo katika ukoloni wa kiakili bado kuna mtawala na mwingine asiyekuwa na mtawaliwa. Kwa hiyo viongozi na wachumi wa Kiafrika wamefundishwa jambo moja baya na mtawala, kwamba hawawezi kufikiri na hivyo lazima wamtegemee mtawala katika kutatua matatizo ya nchi zao. Kwa mujibu wa hoja hii, hebu tuangalie mifano michache ifuatayo. Mfano wa kwanza, mtawala anamwambia mtawaliwa kwamba ongezeko la idadi ya watu katika nchi linazuia maendeleo, na hivyo asipokubali kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu wake, basi hatapatiwa misaada ya maendeleo. Mbinu gani zitatumika katika kupunguza ukuaji wa idadi ya watu? Mtawala anamwalika mtawaliwa nyumbani kwake na kumwonyesha majumba makubwa makubwa, barabara nzuri za lami. Tena unajua lami ya kule Ulaya haina hata, yani hakuna vibondi vibondi, unakwenda tu unateleza tu na gari lako. Mifumo ya reli za umeme, reli za umeme. Kufika pale mjini pale, mji ule wote ni Ulaya, utakuta meli reli, hapo tunasema reli ya Mwakembe, sio? Au treni ya Mwakembe. Basi kule kuna treni hizo zinatumia umeme na mabasi na pia inatumia umeme, tena ya ghorofa inatumia umeme. Basi kisha Anamwambia maendeleo haya yote yametokana na kuwa na familia ndogo yenye mtoto mmoja au wawili tu. Mtawala anamwambia mtawaliwa, ukizingatia hayo utaendelea. Ukizingatia hayo yepi? Ya kuwa na uzao wa mtoto mmoja au watoto wawili. Ukizingatia hayo kwa hakika utaendelea. Sasa tunataka kuangalia ni kweli anachosema mtawala ni kweli? Maana kweli tumezingatia, unajua si tumezingatia? Sasa ni kweli. Sasa Rozi, hebu washirikishe wanaotusikiza leo kama hicho anakushawishi vipi? Karibu.
Asante. Mtawala anamwelekeza mtawaliwa jinsi ya kufikia hatua hiyo. Anamwambia, tumia vidhibiti mimba kudhibiti ongezeko kubwa la idadi ya watu, kwani ongezeko la watu ndiyo kikwazo kwa maendeleo. Anamhakikishia kuwa vidhibiti mimba havina madhara na tena vinasaidia kuzuia aina fulani za magonjwa ambayo mwanamke angeyapata kama asingevitumia. Anaendelea kumjengea hoja kuwa katika hali ngumu ya maisha, uzao wa watoto wengi katika familia ni mzigo kwa malezi, chakula, elimu, matibabu, na wengi wao wanakufa kabla ya kufikia umri wa miaka 5. Vilevile akina mama wengi wanakufa kutokana na uzazi, na anampatia takwimu za idadi ya akina mama waliokufa kutokana na uzazi. Mtawala anampatia suluhisho mtawaliwa. Kama unataka kufikia nilipofikia mimi, basi tumia vidhibiti mimba ambavyo viko vya namna mbalimbali, vya kuzuia mbegu na yai kuungana, vya kuzuia mimba kujipandikiza katika ngozi nyororo ya tumbo la uzazi. Akiendelea kumpatia mbinu za kuendelea, mtawala anamwambia mtawaliwa, tumia kondomu ambazo zinafanya kazi mbili kwa mara moja, zinazuia mimba kutungwa na zinazuia maambukizo ya magonjwa ya zinaa ukiwemo ukimwi. Ili uzifurahie, nimekutengenezea za rangi tofauti, ladha tofauti. Kuna zenye vinundu vinundu, kuna zenye harufu nzuri, na hata watoto wadogo zimetengenezwa za saizi yao.
Mtawala anamwelekeza mtawaliwa mambo ya kufanya. Tumia vidhibiti mimba, viko vya namna mbalimbali, pamoja na kondom tena nzuri kweli kweli, za rangi tofauti, za harufu tofauti. Nilipokuwa mjini Addis Ababa, nimeingia duka moja nikakuta imeandikwa coffee. Nikafikiri huko Ethiopia nadhani kuna kahawa nzuri. Mhudumu akaniuliza, wewe ni padre? Nikamwambia sio sana, lakini ningetamani kuwa. Basi usinunue hiyo. Ni nini? Anasema hii sio coffee, hiyo ni condom. Kumbe ni condom. Nimekwenda Malawi, nimekuta packet imeandikwa manyuchi. Sema hai, kwa manyuchi nadhani ni nzuri, kumbe ni asali. Manyuchi hicho ni ki gani ile pale wale wa Kichewa, manyuchi, kumbe Kiswahili ni asali. Mala, kumbe ni asali, kumbe ni asali. Maneno mazuri mazuri, unakwamba ukitumia hiyo kwa hakika utafurahi kama mtu anavyofurahia hiyo kondom. Hebu endelea.
Ili kupata ukubalifu, mtawaliwa anaalikwa katika mikutano na makongamano ya kimataifa yaliyoandaliwa na mtawala kwa ajili ya kuangamiza kizazi cha mtawaliwa na kumpatia mbinu za kuangamiza kizazi cha watu wake.
Mwingine unaanza kesho.
Mtawaliwa akishakubali, mtawala anajaza hospitali zote vidhibiti mimba, anajaza maduka ya dawa na ya chakula na ya nguo vidhibiti mimba, anawapatia wamachinga vidhibiti mimba wauze barabarani, sokoni, vijiweni. Wakati huo huo anaondoa au anazifanya kuwa adimu dawa za kweli za kutibu magonjwa mbalimbali kutoka katika hospitali na kuwaambia wagonjwa wakanunue kwenye maduka ya madawa.
Hamna semaje, unaweza kukosa dawa za kutibu tumbo au hata za macho, lakini uweze kukosa kondomu. Msijui Mwalimu Adija, mpate kusikia unakosa kondomu madukani?
Hapana, havikosekani.
Haiwezekani. Lakini dawa za macho kanunue dukani, au sio? Yaani vingine utakosa, lakini sio vitu hivi. Mahali pengine hivi vinagawa bure, kama vidonge vya majira wanagawa tu bure. Kule mjini Harare, akina mama wanauza tu pale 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 kwenye soko pale, kuna soko pale ni la Lala Hoi. Basi kila mama ana vile, unanunua tu tani yako, hakuna shida. Lakini mwambie nataka dawa chloroquine kwa mfano au dawa siku mnatumia ni za mseto hazipo. Unanielewa eh? Hiyo ndio mbinu moja wapo. Sasa nadhani mtawaliwa akishakubali, basi jua nchi yako inajazwa, nchi nzima inajazwa. Kamji kamoja kama Mbamba Bay, nimekwenda kule mwaka gani? Mwaka miaka mingi kidogo imepita hivi, kama miaka mitatu imepita sasa. Miaka miwili imepita eh. Mji wa Mbamba Bay ni mdogo sana. Yaani idadi ya watu wake haifikii hata 3,000, labda 3,000. Lakini pale pana kondom zaidi ya 500,000. Watu wangapi? 3,000. Kondom ngapi? 500,000. Unaweza kuona tu jinsi mambo yani kila mtu angeweza kuchukua kondom kama 10 10 hivi, 20 20, ikawa mali yake. Hiyo ni namna ya kwanza. Kuna namna ya pili, Grace tusaidie.
Asante ndugu mwenyekiti. Namna ya pili ni kwamba kisha mtawala anampa tahadhari mtawaliwa kuwa vidhibiti mimba huwa vinafeli, yaani licha ya kuvitumia bado mtumiaji anapata mimba. Suluhisho lake kama hilo likitokea limo katika kumuua huyo mtoto ili asiendelee kukua na kuzaliwa. Uuaji wa aina hii huitwa kutoa mimba. Kwa vile kutoa mimba ni jambo lisilokubalika kibinadamu, jamii na kiimani, basi mtawala anamhakikishia mtawaliwa kuwa utoaji mimba ni jambo la kawaida na asiwe na wasiwasi, kwani yeye atatoa mafunzo kwa wauaji na atatoa vifaa kwa ajili hiyo. Kwa vile upinzani kwa vitendo vya utoaji mimba kutoka mashirika ya kutetea uhai, imani za kidini na tamaduni zetu ni mkubwa, mtawala anamwamuru mtawaliwa kubadilisha sheria zinazolinda uhai na kutayarisha mswada wa sheria ya utoaji mimba na kuliamuru bunge kuridhia mswada huo. Basi sheria ya kutoa mimba ikishatungwa, watoto sasa wanauawa kisheria. Matumbo ya wanawake sasa yanageuza wajibu wake, badala ya kuhifadhi uhai mpya, sasa yanakuwa machinjio ya watoto. Mama anaaminishwa kwamba hakuna mwiko kuchinja mtoto wake, ni jambo la kawaida sana. Tena anaambiwa kuwa kule kwa mtawala wanawake sasa wanakuwa huru zaidi na miili yao na wanafurahia afya ya kizazi. Vile vile mtawala anamwaminisha mtawaliwa kuwa kitendo cha kuua watoto kabla ya kuzaliwa ni cha kiafya zaidi na ni afya ya kizazi kuliko kuzaa, ambapo kunaonyeshwa kama jambo la hatari sana. Mashirika maarufu ya kutoa mimba duniani yanaalikwa na kujenga vituo vya kutolea mimba. Mtawaliwa anavilinda vituo hivyo kwa udi na uvumba. Ikitokea watu wamebaini mauaji hayo, mtawaliwa anamwambia muuaji kubadili mbinu zake katika kufanya kazi. Wapinzani wa sheria hiyo wanakamatwa kwa kuonekana wahaini na kutupwa jela ili kumpisha muuaji aendelee kuua.
Hii ni mbinu ya pili. Mbinu ya kwanza tulisema hapa ni kujaza nchi vidhibiti mimba.
Lengo nini? Unajua, tunataka tufikie standard, yani kwamba uzao wa mtoto mmoja au wawili ndio unaleta maendeleo, na hii ndio hoja unavyotuambia. Sasa utafikaje kule? Wewe unazazaa sana, unazazaa sana, basi moja ni kutumia vidhibiti mimba. Sasa inawezekana vidhibiti mimba vinashindwa, yani mtu anameza vidonge vya majira bado anapata mimba, mtu ameweka vipandikizi bado anapata mimba, mtu ameweka nini Depo Provera bado anapata mimba. Ufanyeje ikitokea mimba hiyo wanaita wenyewe kwa Kiingereza unwanted pregnancy, yani mimba isiyo ambayo hukuitarajia au hukuitaka, basi kuna mahali pa kwenda, nenda kaue. Sasa kwa vile kuua mtoto kabla ya kuzaliwa unaendana na makatazo ya kiimani. Waislamu wanasema marufuku kuua, najua tena Mwenyezi Mola hawezi, hauruhusu. Ukristo nao unasema vile vile, ukienda Ubudha vile vile. Sasa tufanyeje? Jambo la unalofanya kwanza ni kukuaminisha kwamba kutoa mimba ni jambo rahisi sana. Kwanza sio mtu damu damu tu, nyama nyama tu, wala haina shida. Ni kule Afrika Kusini kuna matangazo kwamba hapa natoa mimba ni haina maumivu kwa muda mfupi, tena katika hali nzuri sana, matangazo hayo. Kwa hiyo hatimaye akili yenu inafikia mahali kwamba kumbe kutoa mimba ni jambo rahisi sana na ni jambo linalotamanika katika maisha. Kwa hiyo watu wanatoa mimba, na leo hivi wapendwa nyinyi walimu niambie, ni mnashuhudia watu wangapi wanatoa mimba? Je, hawajui kwamba ile mwanadamu anayemuua? Mwalimu Hadija. Hawajui kwamba ni mwanadamu anamuua? Wanajua. Wanapata wapi ujasiri wa kumuua? Ndio mimi nisema mtu mmoja alinijia, ana mtoto wa miezi miwili ananyonyesha, ana mtoto mwingine tumboni. Anasema sasa mimi nifanyeje katika hali hii? Nikamwambia wala usina shida. Unataka nini? Ah, huyu wa ndani nataka toke. Nikamwambia hamna shida. Huyu wa ndani hatujamuona. Huyu wa nje tumemuona. Leta tuchinje huyu ili abaki wa ndani. Ah, akashangaa kweli kweli. Ni mauaji yale ile, umuue akiwa amezaliwa au umuue kabla hajazaliwa, ni mtoto yule yule, ni mtoto wako au ni mtoto wako. Sasa basi hiyo ni mbinu ya pili ya kuua watoto. Na wanasema kama unakuwa gumu sana, tunga sheria. Tunga sheria, atakayepinga atakuwa mhaini. Unapinga sheria ya kutoa mimba. Kule Afrika Kusini sheria imetungwa toka mwaka 1996. Daktari akikataa kutoa mimba anapelekwa mahakamani, anaswekwa jela miaka 10 Afrika Kusini. Umekataa kuua mtoto wa fulani, mambo kama yale. Tusikilize sababu ya tatu, tumsikilize mwalimu nani, Agnes. Karibu.
Asante mwenyekiti. Mtawala anaendelea kumwambia mtawaliwa, kama bado unaona kigugumizi katika kuchinja watoto wako, basi ni afadhali kuzuia mimba kupatikana kwa kufunga kabisa kizazi. Waelimishe wananchi kuwa kufunga kizazi, yaani kukata mirija ya mwanamke na mwanaume, ni kuzuia mbegu na kijiani kupita. Ni jambo jema zaidi, kwani hiyo ni njia ya kudumu ya kupanga uzazi. Mtawaliwa anadaka ajenda hiyo ya mtawala baada ya kuiona kuwa ni njema, kisha anaagiza watendaji wa serikali katika ngazi zote kufanya jitihada za kuifanya njia hiyo ikubalike na watu. Watu wasiokubali kuhasiwa wanatumika kwa matangazo na katika mikutano kama ishara ya mafanikio.
Naam. Mtu anayekubali kufunga kizazi, nimtumie neno kukuhasiwa, Anayekubali kufunga kizazi anachukuliwa kama Kiingereza wanasema model, mtu wa mfano, mtu wa mfano. Kuna mtu mmoja katika mkoa mmoja hapa Tanzania, niseme tu kule huko Sumbawanga huko, kuna mtu mmoja anatumika kwa njia hiyo. Yeye yani hasa sasa wanamchukua wanamtembeza kwenye mikutano. Mimi mnaona, mimi mara ya kwanza nilidhani njia ni mbaya sana hii, baadaye nilipofanya nikaona kumbe hamu ya mke wangu iko pale pale na mambo yale ya kama kawaida tu, unaona safi sasa hivi, unaona sasa hivi tena ndivyo inavyotumika. Kwa hiyo mtu anayekubali kuhasiwa vile anakuwa ndio role model. Na nitaka tu niseme hivi kwamba wapendwa, kufunga kizazi ni kukata mirija ya uzazi. Nimesema huko nyuma kwamba kama tunakemea ukeketaji kwa sababu unakata mwili sehemu ya kiungo cha mwanamke, inakuwaje ukubali kufunga kizazi wakati ni kukata kule kule? Mnanielewa? Tumsikilize mwalimu Hadija. Naam, karibu sogea.
Asante sana. Wakati mwingine Mtawala anamjengea mtawaliwa hofu kuwa akitaka kufaulu katika kuwa na taifa la watu wachache wenye maendeleo, basi aanze kuharibu akili za watu katika umri mdogo kupitia masomo ya ngono mashuleni. Kupitia elimu hiyo aamsha vionjo vya ngono ili watoto wajihusishe katika vitendo vya ngono na hivyo kuwafanya wafeli mitihani. Vile vile mtawala anamwambia mtawaliwa, elimu ya ngono itawafanya watoto wachukie uzazi wao kwa kuwaelekeza kutumia vidhibiti mimba, na pia wachukie uzao kwa kuwahamasisha kutoa mimba kwa hoja kuwa elimu ni haki ya msingi kuliko uhai wa mtoto aliyomo tumboni. Zaidi ya hayo, mtawala anamwambia mtawaliwa, kuna njia nyingi za kuwafanya watoto wachukie uzazi na uzao. Hamasisha ushoga na umame mashuleni.
Naam, masomo ya elimu ya ngono. Ninyi walimu mnajua. Nimechukua ninyi walimu sababu najua mnajua sana mambo haya. Watoto hawa mnafundisha mambo ya ajabu kweli kweli, na matokeo yake ni vitoto kwa vitoto vinajaribiana. Kitoto kinakwenda kwa baba limoja kule linafanya fanya mambo yake. Shida hiyo ni unapandikiza mbegu au ya chuki dhidi ya uzao, lakini pia unawaharibu watoto wa mapema sana katika umri mdogo. Sehemu hii tumalizie na Mwalimu Rose tena, habari ya misaada ya maendeleo.
Asante. Mtawala anamwahidi mtawaliwa kumpatia misaada ya maendeleo, mikopo yenye riba nafuu na vitendea kazi kama vile magari ya kifahari. Wale wanaofaulu zaidi washawishi watu kutumia vidhibiti mimba. Wanazawadiwa ama fedha taslimu, kujengewa nyumba, kupewa gari au kualikwa kutembelea nchi ya mtawala na kurudi na zawadi kemkem. Mtawaliwa anaona fahari kutusimulia alikokwenda, aliyokutana nao na alichoahidiwa kutupatia kwa faida yetu. Mtawaliwa anapenda zaidi kualika wawekezaji ambao kwa kweli ni wale wale waporaji waliokuwa wakipora mali zetu kabla ya utumwa, wakati wa utumwa na katika kipindi cha ukoloni, na sasa katika ukoloni mambo leo. Wanaonyeshwa yalipo madini, ilipo ardhi nzuri ya kulima na hata ilipo gesi. Mtawala anamwambia mtawaliwa, mtawaliwa anamwambia mtawala, chukua kiasi upendacho, ila mimi niachie faida kidogo tu, kiasi cha kuniwezesha kuendelea kupumua.
Mbona mwalimu unacheka? Ndio inayofanyika wapendwa, ndio yani uporaji huu umeanza toka kabla ya ukoloni, ukaingia wakati wa hata biashara ya utumwa, nguvu kazi wakati wa ukoloni, na sasa unaenda kwa mtindo ule ule. We chukua tu, chukua tu, chukua tu. Mtu anajenga hoteli, miaka 5 inakwisha, haja anasema sijapata faida, anabadilisha jina, anampa mtu mwingine, imradi Mtanzania anaendelea kuteseka. Mtawaliwa anajua kuwa anakabiliwa na janga la ukimwi. Takwimu kwa kadiri ya Wanene GS zinaonyesha 77% ya waathirika wote duniani wako Afrika. Hali hiyo inafanya ionekane kama vile ukimwi ni ugonjwa wa Afrika. Mtawaliwa anafahamu kuwa maambukizo makubwa yanapitia ngono. Badala ya mtawaliwa kujenga hoja rahisi tu kwamba kama tunataka kudhibiti kuenea kwa maambukizo, basi njia rahisi ni kudhibiti vitendo vya ngono. Hii ingekuwa na maana kuwa programu za kujishinda, kuacha zinaa na kuwa waaminifu katika maisha zingepewa kipaumbele. Lakini Mtawaliwa anakubali uongo wa mtawala kuwa maambukizo yatazuiwa kwa kutumia kondomu. Lakini mtawala na mtawaliwa wanajua kuwa kondomu inaweza tu kupunguza uwezekano wa maambukizo. Hii wote wanajua. Mtawaliwa amekubali suluhisho lililotolewa na mtawala kuwa kondomu ndiyo njia sahihi, na anapatiwa takwimu zinazoonyesha kupungua viwango vya maambukizo kwa sababu ya kutumia kondomu. Lakini wakati mwingine mtawala anasema kuwa viwango vya maambukizo vimepungua. Anatishwa na vifo vitokanavyo na ukimwi, na pia inamtisha anapoona waathirika wamekondeana, wakikohoa na nywele kubadilika. Kumtisha huko kunampelekea kuona huruma na hivyo kuamua kuleta kiini macho. Kiini macho kile kinachoitwa dawa za kurefusha maisha. Mimi kweli siamini, mtanisamehe sana. Mimi siamini kwamba kuna dawa za kurefusha maisha. Kuna dawa za kutibu. Ukienda Muhimbili unatibiwa unapona. Sasa kama pale unarefusha maisha, uhai wako, yani miaka yako ya kifo iko pale pale, ila tu kwamba unatibiwa unapona ili ufikie umri ule. Siamini mimi katika dawa za kurefusha maisha hii, siamini, mtanisamehe sana. Na ambayo inawafanya walioambukizwa waonekane wasio na ishara zozote zile za kuwa na wagonjwa, na hivyo kuendelea kudunda mitaani wakisambaza virusi hivyo kwa watu wasiowajua. Shida yetu najua, ukimwona mtu nywele zimenyonyoka au zimebadilika rangi, sema hapa. Lakini ukimwona mtu amenenepa na ananenepa kweli, anapita midunda mitaani kule mpaka ambako tunakaa, unasema huyu bwana huyu tunamjua historia yake. Lakini akienda Manzese nani anajua historia yake? Na bahati mbaya sasa kipimo chetu ni kikubwa sana, ni macho. Na una macho, huyu bwana no, kwanza amenenepa, ndio anakaa kitambi kitambi hivi, huyu hawezi kuwa nao. Shida tu hiyo. Kwa macho inaonekana kama vile makali ya ukimwi yamepungua, kumbe makali hayo yamejificha katika ARVs na kupunguza mateso na kutoa matumaini bandia kwa mwathirika. Mtawala hamshauri mtawaliwa kufuatilia nyendo za watu wanaopata tiba ili kuzuia uwezekano wa maambukizo zaidi kwa wengine. Bahati mbaya, mtawaliwa amemeza mno uongo huo wa mtawala kiasi kwamba mtu akijaribu kumpinga kwa hoja mbadala wa kondom anakuwa mkali sana, na sheria zinatungwa ili kuwazuia watu kuisema vibaya kondom. Mtawala anamwelekeza mtawaliwa kuwa awaambie watu wake waimbe wimbo mmoja tu katika kuzuia maambukizo, wimbo wa kondom. Nitamani labda waimbaji wangemtungia wimbo wa kondom. Na kondom ipewe nafasi katika vyombo vyote vya habari, katika mabarabara, katika wapi tena mikutano na wapi kwingine, warsha na nyinyi walimu mnapokuwa na watoto wenu siku ya ukimwi duniani mnabeba na makondomu na kwenye mabox. Miko Agnes hapo naona nacheka kweli. Mimi ujue najisemea ukweli. Hii ndio shida. Siku ya ukimwi duniani sio siku ya kudhibiti ukimwi, ni siku ya kusambaza kondomu. Bahati mbaya sana. Lakini sababu nyingine ambayo inafanya Afrika waendelee kuwa maskini ni ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Waafrika wanaendelea kuwa maskini licha ya utajiri mkubwa uliomo katika bara lao: madini mengi, mazao ya majini, ardhi nzuri ya kilimo, mbuga za wanyama. Na sasa nimeambiwa kwamba zinaporwa tu, wanyama wanaporwa tu, wanauawa. Nasikia mwingine alihamishwa mzima mzima, nikasema lindege na nani lilikuwa kubwa sana hilo, libeba mnyama yule twiga. Sifahamu kama vindege kama hivi vya sijui. Hali nzuri ya hali ya hewa na rasilimali watu vijana kibao, na Tanzania ina vijana wengi zaidi kuliko wazee, kwa sababu viongozi wengi wamekumbwa na ubinafsi, uroho na uchu wa mali. Viongozi wachache wanagawana sehemu kubwa ya mali ipatikanayo katika nchi, kiasi kwamba serikali wanazoziongoza zinakosa fedha za kuwahudumia watu wake, na ikikosa pesa unapewa tozo ya simu shilingi 1000 kila mwezi kwa sababu pesa haipo. Unajua mambo haya, labda mwezi kuunganisha. Huduma duni za tiba ndio tumesema pale kabla kwamba unaenda kununua katika hospitali. Maduka ya madawa, miundo mbinu mibovu ya barabara. Unaona tulipopata tabu kufika hata Radio Maria, gari nagonga chini. Unadhani tungekuwa na fedha tungepata shida hii?
Kiasi kikubwa cha fedha zinazopatikana katika nchi kupitia vyanzo mbalimbali zinatafunwa na wachache wenye dhamana ya utawala. Kinachofuatia ni kuhatarisha uhai wa wananchi ambao wanakosa tiba na mahitaji mengine ya kijamii kama vile afya, elimu, huduma za maji safi na salama. Siku hizi neno linalojulikana zaidi kwa watu wa aina hiyo ni mafisadi. Mafisadi, yaani wale watu wanaotafuna pesa, tafuna, weka nyingine, weka nyingine kwa Ulaya, kwa mafisadi. Mafisadi wanapora sehemu kubwa ya pato la taifa na kuacha wananchi wakiteseka na hatimaye kufa. Viongozi wengi wa Kiafrika ni wasaliti wa wananchi wao, wanaingia katika madaraka ya kisiasa au kiserikali na hata katika mashirika, makampuni ya umma kwa lengo la kujinufaisha na sio kuwatumikia wananchi. Fedha za maendeleo zinaliwa na wale wanaosimamia maendeleo hayo. Tabia za viongozi wengi wa Kiafrika zinachangia kuendeleza umaskini na vifo vya watu maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo umaskini wa watu wa nchi maskini unatokana na hizo sababu. Bado tunaendelea sababu, sio kwamba nimemaliza, bado sababu zinaendelea. Mtu asidhani kwamba tumemaliza. Kwa hiyo nadhani mmetusikia kwamba mimi nina wakati mwingine nakasirika unaponiambia kwamba eti umaskini wetu unatokana kuzaliana. Hapana wapendwa, hapana, hapana. Nimetoa mifano mingi, nimetoa mfano wa China, nimetoa mfano wa India na hata Wamarekani wenyewe na wazungu wale waliendelea wakati ule walipokuwa na watu wengi sana. Sio yani kutokuwa na watu sio kuendelea. Na mtaalamu mama mmoja anaitwa Elizabeth Liagin anasema tatizo la Afrika ni kwamba lina watu wachache mno kuweza kuhudumia uchumi wa nchi zao, ndio shida kubwa. Na baada ya basi mimi tunaona sisi tusimame hapa na tuwakaribishe wenzetu kwa ajili ya mchango wa mawazo. Karibu.
Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu katika kuuliza maswali katika kipindi hiki cha Pro Life. Karibu wasikilizaji, tuulize maswali.
Halo? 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 Halo?
Habari.
Njema, habari yako?
Sasa mimi nauliza.
Nani mwenzetu na uko wapi? Halo? Njema, habari yako? Nani mwenzetu? Halo?
Halo.
Karibu.
Asante, habari za hapo studio?
Njema kabisa. Nani mwenzetu na uko wapi?
Si mwingine unaongea na Bundala moja nikiwa hapa Mwangoe.
Mwongoni, karibu sana.
Asante.
Basi wapendwa, nadhani kuna shida kidogo ya mawasiliano, hatufahamu kuna shida gani, laini zinakatika katika. Basi wakati tunasubiri simu nyingine, niseme tu kwamba uhusiano kati ya mtawala na mtawaliwa haujawa katika usawa. Mmoja anaelekea kumwelekeza mwenzake cha kufanya, na yule mtawaliwa anaelekea kukubali kila kitu. Kwa sababu haiwezekani kama tatizo yani unajua kuishi na mtu ambaye hakupendi, usitegemee kwamba atafanya mambo mazuri ili wewe unufaike. Sifikiri mimi hivyo.
Hey, halo.
Halo, karibu sana.
Asante. Sasa mimi nitaka tu kuuliza swali.
Naam,
Hivi nyinyi kama wana pro-life, waelimishaji wa jamii, mnaishirikishaje serikali kuhusu na haya mambo?
ndio.
Kwa sababu mambo haya yameingia sana kwetu Tanzania. Labda mnawashirikishaje hawa viongozi wa ngazi za juu?
Nani kwanza mwenzetu na uko wapi?
Huyu ni Mabula wa Mabula, mzee wa busara, napatikana mwa mabondo ya Roho ya Tabora.
Naam. Naam, mzee wa busara, nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana. Ninaamini tunapoongea hapa kuna viongozi wa serikali wanatusikiliza na kuna machapisho tunayatoa, tunayasambaza, na ninaamini mimi hao watu wa serikali wanatusikiliza. Ninaamini hivyo. Halo.
Halo,
Karibu.
asante.
Nani mwenzetu, uko wapi? Halo.
Halo kaka, habari za kazi?
Njema, habari yako?
Nzuri tu, tuma wa Radio Maria hapo.
Naam, karibu sana. Nani mwenzetu?
Hapo naongea na Ruben M. Shamdia toka kijiji cha Msingi ila mpya Mkalama Singida kaka.
Karibu sana.
Asante sana. Nimefuatilia kipindi kwa umakini sana na kwa kina sana, kwa sababu kinanimizaga sana na isitoshe naumiaga sana ndani ya roho yangu kwa sababu pia wenzangu.
Karibu sana.
Kweli mtawaliwa anakuja kuumia kuliko mtawala, kwa sababu anayemtawala anajua kwamba huyu namkata panga, ina maana namna kushona itakuwa ni kazi
Mhm.
kubwa zaidi. Sisi kama sisi wa Tanzania, ukweli sisi tunaenda na tunakufa kabisa hivi, na ndio maana hata kipindi kilichopita nilisema kwamba ewe Mtanzania unayesikiliza kipindi hiki na ewe Mtanzania mwenzangu unayetumia vitu hivi au tunavyotawaliwa sisi, hebu tuwe makini basi kama tunavyojihamiki jambazi anavyoingia ndani.
Sawa sawa.
Na eti jambazi anapogusa ndani unakuwa mkali. Kwa nini vitu kama hivi vinavyokuja unaviangalia, unapovishika kwenye mkono wako hivi unapewa, unajua kwamba ni kitu hakistahili, unakikubalije?
Ndio.
Ukweli Mtanzania mwenzangu, tuangalie sana tunakoenda, na kipindi fulani nilisema kwamba tuangalie tulikotoka na mahala tuliko na tunakoenda, lakini kama unavyojua tuliko hapa tunakoenda tayari tunaingia kaburini, na lile kaburi tunafukiwa na watu wakiwa wanatuangalia hivi kwamba hawa ndio tunawapoteza moja kwa moja.
Mm. Ni kweli kabisa.
Na je, kwa nini iwe vile? Mimi najua kabisa serikali inalijua lile, kwa sababu waelewa wenzetu kama hawa wasomi, unaweza kukuta madokta, manesi, nini, wale watu wanajihami vile vitu hawavitumii mpaka kwenye familia zao, ile nakili kabisa lipo. Sasa je, sisi tunavyoitwa kama walalahoi wa vijijini tuliko huko, hebu tuwe makini, kwa sababu huduma zenyewe za kuponya mwili wangu mimi ukishaathirika kwa njia ile kazi, naelekeza kwamba nenda labda Muhimbili.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Hata ukienda Muhimbili unaweza kuambia kwamba usafishe, wakati ugonjwa unajua kabisa umeununua, haujaingia kwa njia ambayo inastahili.
Mm.
Ukweli kabisa mimi ninachokiomba kwa hawa Tanzania wenzangu, hasa wewe mwanamke na hasa kiongozi wa serikali, na kweli wapo wanasikiliza, hebu tuhurumieni sisi wa Tanzania, kwa sababu nakuja kutuua kwa njia ndogo sana, na ni njia ndogo kwa sababu ni hela tu. Unapokaribisha hawa watu, unaweza kusema labda ni wawekezaji wanakuja kutumaliza sisi, mkiwa mnajua kabisa kwamba hawa tunawaua. Je, nyie kama uongozi wa serikali, nyie mnaosikiliza hiki kipindi na jinsi wanavyohangaikia watu, mwenyekiti anavyohangaikia hawa wananchi wake, nyie kwa nyie hamuoni hata huruma kuiangamiza Tanzania na nchi zingine? Kwa hiyo kubwa zaidi, mimi naomba serikali hebu ituhurumie, kwa sababu uzazi tulionao sawa, ni kweli ni uzazi mzuri, ila sasa wao wanataka kuona kwamba ni uzazi mbaya, wao wenyewe kwamba wanazaa, yaani wanazaa bila shida yoyote, lakini sisi tunakuja kufanyia mikakati ambayo haina maana. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea vijijini huku, yani yale mambo yameshamili, na mwanamke ukimgusa kwamba umwambie kwamba acha kufanya kitu kama hiki, anakuambia siwezi nikazaa watoto wengi, mimi sijawa mtu mjinga.
Mhm. Mm.
Hivi kweli tunakoenda tutafika? Ukweli mwenyekiti, mimi na hasa Watanzania wenzangu, tugeuke, tuangalie mili yetu na tuithamini na tujitambue, tujithamini na tuipende mili yetu, sababu angalia sana wewe mwanamke ambaye upo unasikiliza, ina maana unapoenda kutumia kidonge au kidonge hichi, Mwenyezi Mungu alikuumba wewe, hedhi zako unaenda kwa mwezi mara moja, unakuja kwenda hedhi mara 8 au mara 6.
Ndio. Nashukuru sana. Mm.
Unajisikiaje na unajitambuaje? Na je, huo mwili ni mwili wako kweli ulio wa thamani au umeshakuwa gogo ambalo halina thamani?
Mm. Mhm.
Mwenyekiti, sina mengi, mimi na hasa wenzangu wabadilike.
Nashukuru sana. Na hasa kama unatoka damu mfululizo kwa mwezi mzima inakuwa hatari zaidi bila shaka. Basi nakushukuru sana ndugu yangu mchangiaji, na pengine nitaka tu niulize kama madaktari wale wale watu ambao wanapigania utoaji mimba, kama wao waanze na wao wenyewe labda na wake zao na watoto wao, pengine tutafika mahali pazuri.
Halo. Halo.
Halo,
Karibu.
asante sana. Mimi nafikiri cha kuchangia kabisa wanaohusika kutoa
Ndio.
ifikie hatua nao watasheria, sheria yao iwe kwamba kwa sababu anayeua na huyu anayetoa mimba naye moja kwa moja ni muuaji.
Ndio.
Kwa hiyo ombi langu lilikuwa ni hilo, serikali ilipe kipao
Asante sana. Muuaji na mtoaji mimba wote sawa sawa. Asante sana.
na
Halo.
Labda tuwakumbushe tena namba mwenyekiti, ili waweze kuchangia vizuri ni 0222771734 na 0784313587.
Naam. Halo. Habari yako?
Salama, hali yako?
Njema. Nani mwenzangu na uko wapi?
Kama kawaida unaongea na Shija Karaba, niko Mpanda.
Mpanda. Habari za Mpanda?
Ni nzuri tu, habari za Dar es Salaam.
Asante, jambo. Karibu sana.
Asante sana. Nafikiri wanaotoa mimba wawekwe kwenye fungu la uuaji. Kwa kweli sheria izingatiwe, kwa kweli hilo tulisipe, lisipewe kipaumbele, kwa sababu likipewa kipaumbele linatuathiri. Mfano hizi vidhibiti mimba hizi zina matatizo siku za usoni. Sasa tunaona anapobeba mimba inafikia hatua na ikifikia muda kwamba zimeisha muda wake kidhibiti mimba, inabidi kwamba akazitoe. Zinapotolewa ubebaji mimba wake ni shida. Ilikuwa kwamba huu ukomee hapa kwenye zahanati ya karibu na wewe, inakubidi huu unaenda kila mara mjini kwenye mapimo. Sasa huoni kwamba ni gharama, ulisogezewa huduma kwa baadaye ukajitakia matatizo, ukawa na huduma ya kwenda mbele tena, huu unatumia fedha. Kwa kweli natutilia ngumu. Kwa hiyo jamani, nawatakia kazi njema.
Asante sana. Labda tu niwakumbushe wapendwa mnaosikiliza kwamba mada ya leo tunajiuliza na kutoa sababu kwa nini Waafrika wanaendelea kuwa maskini, na tumetaja leo hasa sababu mbili kubwa. Moja ni kumeza udanganyifu wa masuluhisho ya hila, na masuluhisho yale tumesema kuna kutumia vidhibiti mimba, kuna kutoa mimba, kuna elimu ya ngono na mambo mengi. Lakini pia tumesema kuna swala la ubinafsi na uroho ubinafsi, uroho na uchu wa madaraka, uchu wa mali wa wale ambao wamepewa dhamana ya kutuongoza. Kwa hiyo tunapochangia basi tuwe katika maeneo hayo. Halo.
Habari
Njema, habari yako?
nzuri tu.
Nani mwenzangu na uko wapi?
Naitwa Samson Pius, niko Mpanda mjini.
Karibu sana.
Mi naona niende moja kwa moja kwenye mada
Ndiyo.
kwamba ni sababu gani kinachosababisha Waafrika tubaki kuwa maskini.
Naam, naam, naam.
Mimi ambacho ninachokiona kwa umri huu nilionao kufikia siku ya leo, kitu ambacho kinamsababisha Mwafrika, yaani Waafrika walio wengi kuwa maskini sana wa kutupwa, kitu cha kwanza ni uvivu.
Uvivu.
Hiyo ndiyo sosi kamili kabisa kwamba inamsababisha mtu awe maskini wa mwisho, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimekwisha kuendelea tofauti na mataifa yetu haya ambayo ndio yanajaribu kuendelea. Ukiangalia kwa mfano pale Marekani au Uingereza au Canada, watu walio wengi wamesoma, wana digrii zao, hawataki kufanya kazi serikalini, wanafanya kazi zao binafsi. Ina maana kila mtu anataka afanye kazi yake, sio ya kuajiriwa. Ina maana serikali za nchi zile zina uhaba wa wafanyakazi. Ndio maana juzi serikali ya Marekani ilisimamisha wafanyakazi kama milioni 1, lakini ofisi zilizidi kufanya kazi kwa kutumia kompyuta. Sasa wale watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini nchi zetu hizi za Kiafrika mtu hajasoma, anashinda kijiweni, anataka ajira serikalini au anataka aajiriwe kwenye kampuni au kwa mtu binafsi. Mimi kwa upande wangu naona kwamba kinachosababisha ni uvivu tulionao, maana watu hatutaki kufanya kazi. Ina maana utajiri wangu mimi nikitajirika, nikiwa na maisha mazuri, ndipo nitakapoisababisha hata serikali yangu kuwa tajiri.
Hilo niishie hapo.
Tunakushukuru sana ndugu yangu, na mchango mwingine ni Tanzania tukuangalia huko swala la uvivu. Uvivu wa Tanzania, hatuna mazoea ya kufanya kazi kwa namna inavyostahili bila shaka. Hello. Hello.
Halo.
Karibu dada.
Halo.
Hello, karibu sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tuambie nani mwenzetu na uko wapi?
Unaongea na Ivone Chiwana, napiga simu kutoka Mtwara.
Aibu ni kutoka Mtwara. Karibu sana.
Ndio. Asante. Kwa upande wangu nasema elimu ya ngono tunafundishwa tangia shule ya msingi, yaani tunaambiwa tukafanye, kwa sababu mimi mwenyewe nilipokuwa shule ya msingi darasa la 6 na la 7 2006 na 2007 tulitolewa pale shuleni, shule zote za huku kwetu Mtwara mjini, tukapelekwa shule moja, na tukawa tunaulizwa, kunaambiwa kama bado hujakuwa uende darasa lingine, na kama umekuwa unaenda darasa lingine.
We.
Kule waliokuwa tayari wakawa wanapewa kondom na pedi, unaondoka nazo, na sisi tusiokuwa bado tulikuwa tunapewa pedi, na tukaambiwa ukiwa tayari unaenda kwa mwalimu wako akakupe kondom.
Oh.
Sasa unafikiri kwa kitendo kile unamfunza nini mtoto kwa mashuleni?
Kwa kweli ni hatari.
Na bado wakaona haitoshi, tukatolewa, tukachaguliwa tena baadhi, tukaenda shule nyingine, tukawa tunafundishwa elimu ya ngono na ni magonjwa ya ngono, na tunaambiwa kabisa ukitaka kufanya chukua kondom, na kondom tunafika mashuleni. Mtoto akijisikia anaenda kwa mwalimu kachukue kondom. Licha hivyo, nimeenda Songea sekondari, ni mwalimu anasema kama unashindwa kujizuia njoo kwangu nitakupa kondom. Hivi baada ya kusema wewe mtoto acha kabisa, au unamfundisha mtoto maadili, bado unakuwa unamwambia kabisa njoo uchukue kondom. Tunategemea nini kama sio kuua taifa letu au kuwafundisha watoto waanze ngono tangu wako wadogo?
Kwa kweli ni hatari kubwa.
Mimi kwa upande wangu ni mchango wangu ni huo tu. Yaani hapo serikali iangalie kwa upande mkubwa hizo kondom zimesaidia nini na zina madhara gani kwa watu.
Asante sana hivyo, hatuja kusikia muda mrefu, lakini leo tunashukuru tumesikia sauti yako. Masuluhisho ya udanganyifu, yaani badala ya kumpa mtu suluhisho la kweli unampa suluhisho la uongo, na kadiri mtoto anavyoingia katika mambo hayo ndivyo hivyo anaingia katika mambo ya mapenzi katika umri mdogo. Labda halo,
Halo.
karibu.
Habari za studio.
Njema kabisa, habari yako?
Salama za tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pamoja na kuwa wanasema kwamba umaskini unasababishwa na nini, lakini chanzo kikubwa ni serikali. Mfano nchi, mkoa unakuwa una kiwanda cha serikali hata kimoja, sawa? Alafu unasema kwamba vijana ni wavivu. Umeona? Na hao vijana ambao ni wavivu hawana mitaji ya kuweza kujipatia kipato. Kwa sababu hata anayesema Marekani anazungumzia wapi? Watu wa Marekani wamezaliwa wamekuta wazazi wao wana pesa. Umeona? Kwa hiyo ina maana kama amekuta mzazi wake ana pesa, tayari yule mzazi anaweza kumpa kipato ili aweze kujiwezesha yeye mwenyewe kipato akafungua kampuni yake. Lakini sisi taifa letu leo na miaka 50, sio Ulaya hapa, hapa ni Tanzania. Umeona? Kwa hiyo kama ni Tanzania, ina maana hata hali yetu sisi ya kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo tena vijijini, mfano ukifika kijijini mtu anauza labda gunia zima labda la magimbi anauza shilingi 200,000. Umeona?
2000. Oh.
Shilingi 2,000 kijijini. Analeta mjini, leo kule mjini kule anakwenda kuuza 5,000. Sawa? Alafu bado tunajiuliza kwamba wale takiwa wale watu kule kijijini na wenyewe angepatikana kama serikali, kama viongozi wetu wangekuwa wana dini. Umeona? Unasikia mzee?
Ndio nakusikia.
Kama viongozi wetu wangekuwa na dini, na maana wangewafuatilia kule juu wao watu wa vijijini, wakawawezesha, wakawapa elimu wale vijijini, ikiwezekana hao wa mjini wakawafuata kule kule, wakaenda kununua kule kule kwa gharama ambayo serikali imepanga. Umeona?
Ndio.
Alafu na wale pia kujikwamua, lakini hawataweza kujikwamua kwa sababu serikali yao kwanza haiwajui kama wapo. Umeona? Ndio maana hao watu ambao ni wajanja wa mjini wakaenda kule na langua kwa gharama nafuu. Kwa hiyo maskini unaendelea. Na vile vile kitu kingine, hiyo hiyo serikali yetu sisi ya Tanzania.
Ndio.
Serikali yetu ya Tanzania haipo kwa ajili ya mtu wa hali ya chini, ipo kwa ajili ya mtu wa hali ya juu. Hata mazungumzo yao, kila kitu, hawazungumzii mtu wa hali ya chini, wanazungumzia mtu wa hali ya juu. Hata kama wanapotaka kupandisha ushuru, hawapandishi kwenye ndege, wanapandisha kwenye daladala.
Na kwenye meli vibotiboti vinapanda ushuru. Lakini huwezi ukasikia ushuru umepanda sehemu ambazo wanapita wenyewe kwa kigezo kwamba wenyewe na magari yao, mafuta wanajaziwa bure, kila kitu bure. Yaani shida yao kubwa ni kuhakikisha mtu hali ya chini azidi kuwa masikini. Na kwa masikini hautaisha kwa nchi yetu hii. Mpaka viongozi wetu Mungu awaingilie, wabadilike. Wewe umezaliwa katika familia ambazo zenye baba na mama, hapo wasomee hapa kwetu waone hali yetu. Lakini kama utamkamata mtu anayeishi Ulaya huko umlete hapa awe kiongozi, lazima atajifikiria yeye tu. Saa nyingine hata yeye mwenyewe kuzaliwa kwako kwa matatizo, umeona. Lakini kama tukiwapata viongozi ambao ni wazuri kabisa, Mungu akatusaidia viongozi wazuri, basi umaskini wetu utakwisha. Umaskini wetu sisi kuisha inakuwa ni ngumu mpaka kwa neema za Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo hakuna Mtanzania ambaye ni mvivu. Mtanzania shule wenyewe wameweka shule ndio shule za ebo. Hizi shule hazina maabara, hazina walimu wa kutosha, lakini maksi ni zile zile kama za wale wanafunzi ambao kwenye maksi ambao ni shule nzuri. Umeona? Mtihani ukitoka sasa hivi wa form 2 wanafanya mtihani mmoja, lakini shule ina upungufu wa walimu na vitendea kazi haina. Hata usitegemee mtoto wa mkulima anazo ile shule atakuja kutoka hata siku moja, ataendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Alafu kesho yake sasa redioni watu wanasema umaskini ni wazembe watoto wenyewe, au umaskini wazembe wa Tanzania. Umeona? Hivi vitu vingine lazima tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Tupate viongozi ambao tayari wana imani na dini zao ambazo wanazo wenyewe. Kama hawana imani na dini zao, basi waamini hata Mungu yupo hapo, waamini siku tutakufa. Au inawezekana wenyewe wakawa hawajui kama kuna kifo, na ndio maana wanafanya yote hayo. Na kama waamini kama wanaamini kuna kifo na kuna hukumu, lazima wabadilike hata kidogo, wamrudie Mungu wao. Unaona mzee wangu?
Naam.
Kwa hiyo lazima tuendelee kuomba ili tuweze kupata viongozi ambao ni wazuri. Watanzania sio wazembe. Kwanza hata elimu zenyewe wanaweza kufundisha Watanzania sio elimu za kutoka mtu waweze kujinufaisha yeye mwenyewe. Kama mtoto ametoka sasa hivi anasema walifundishwa masuala ya condom. Sasa huyu mtu kesho kutwa akitoka useme kwamba alikuwa mzembe ndio maana hakuelewa, au ni maskini kwa sababu hakujua. Sasa hizo condom ndio enda kufanyia biashara ili wapate hizo hela. Umeona? Unaona mzee wangu?
Naam.
Kwa hiyo ina maana sisi bado tuoneane huruma sisi kwa sisi wa chini. Na ndio maana unaona huko mtaani mtu anapoiba kuku anapigwa anakufa, hapo na serikali inaandika jambazi.
Naam.
Ukienda polisi maskani wamekaa wameshika na mitutu yao, lakini kuna mafisadi huko wamejimilikisha mahela, hata yaani yanapelekwa polisi na gari na ulinzi mkubwa, ili akiazuru wagawane nao zile la vizuri. Umeona? Lakini anapopelekwa mwizi wa kuku polisi, amepigwa pingu, amening'inizwa mikono nyuma, hata wananchi wanaweza kumpiga hata jiwe. Lakini yule anaiba mahela mengi kwa sababu wanajua wanayo, wanajua akifa huyu mtu tutakosa rushwa. Kwa hiyo ina maana wanamlinda vizuri kabisa na magari ya gharama. Umeona? Kumpeleka hadi kule polisi.
Asante sana. Muda wetu unapita sana ndugu yangu. Nani umesema nani?
Naitwa Wolfgang, naishi Mwanza.
Wolfgang wa Mwanza. Nakushukuru sana ndugu wangu Wolfgang kwa mchango wako.
Wala lori nauma bwana, hao wa Tanzania sio wavivu sisi.
Ni kweli kabisa.
Ajira zenyewe ndio hamna, vijana wetu wanazaliwa wanajiundika nyumba moja, kila kitu muhimu, pesa zenyewe hapo, viwanda vyenyewe vya samaki vya Mwanza wanalipwa sijui watu nasikia sijui shilingi 4,000 kwa siku. Unaona, 4,000 kwa siku mtu amepanga Uswahilini. Wategemea huyo mtu ataweza kutoka kama kweli. Tuendelea kuneemeka sisi kwenye nafasi zetu hivyo, tuendelea kuneemeka, wao waendelea kuumia tu hivyo hivyo kidogo kidogo.
Asante sana.
Tuombeane huruma, tuombeane kwa Mungu. Tusing'ang'anie tu uvivu uvivu uvivu.
Asante sana.
Tuone huruma wa vijana wapiga debe sijui wanapata shida shida, tuone huruma. Umeona?
Ndio.
Na nchi yetu wafikirie itengeneze hata viwanda vidogo vidogo vya SIDO ili wao wanajificha humo wakimaliza darasa la 7, waliofeli form 4, waliofeli form 6, walioshindwa vioni, wanajificha humo, wanafanya shughuli zao, wanaweza kupata kipato cha siku kwa kula. Nchi haiwezi kaendelea bila viwanda vidogo vidogo. Umeona?
Sasa ndugu yangu, samahani, muda wetu umepita sana.
Ndio mzee wangu.
Nadhani juma lijalo utakuwa na nafasi pia kuchangia. Sasa muda wetu, na sababu umepita sana, labda nimpe Hadija, wewe ni mgeni katika studio zetu za leo, na nimeshukuru sana kama umekuja. Utuambie kwa neno moja tu, unafikiri ni sababu hizo ambazo wamezisema, ipi unadhani inaweza kuwa na mashiko? Kuna uvivu, kuna mifumo mibaya ya kibiashara.
Naam, asante sana mtangazaji. Nawashukuru sana waliochangia, na wapo ambao waliosema serikali inachangia kwa kusababisha umaskini Tanzania. Mimi naungana nao sana kwa sababu unajua uongozi unaanza nyumbani.
Ndio.
Kama utakuwa na mzazi mzuri, basi utapata pia familia bora. Kwa hiyo kiongozi akiwa bora, basi na nchi lazima itaendelea. Hasa kiongozi anajenga zile sera ambazo zinaongoza nchi. Tunaona Tanzania sasa hivi hakuna sera ambayo ni imara.
Ndio.
Hapo zamani tulikuwa na sera ya ujamaa na kujitegemea.
Lakini sasa hivi hatuna sera, ndio maana taifa linayumba, yani halijui lifate nini, sera hakuna.
Nakushukuru sana sababu nimesema muda umepita sana. Ngoja tutaongea juma lijalo tena, mada ni nzuri kweli kweli, ni moto moto sana. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmeshiriki hapa, na nyinyi walimu mmeambiwa, nyinyi mnasema, mnaambiwa na wanafunzi njooni kwetu, kondomu zipo hapa, kama mshajizuia mgaone. Sasa ni changamoto kwa nyinyi walimu ambao mnakwenda kule mashuleni, mtu wasawazishie mambo kule. Basi nashukuru sana, basi tukutane juma lijalo katika kipindi kama hiki tena. Nashukuru sana na asanteni na kwaherini.
Mimi nakushukuru sana mwenyekiti ndugu Emil Hagamu. Asante sana mwalimu Khadija Ngatwanga. Nakushukuru mwalimu Agnes Mbumi, mwalimu Rose Msofe pamoja na Grace Morrison Shayo. Mungu awabariki sana.
Amina.
Msikilizaji, basi hadi kufikia hapo kipindi cha Pro Life kwa siku ya leo hakina la ziada. Mengi umesikia, na ninasema asanteni nyinyi wote ambao mmechangia kwa njia ya kupiga simu. Mungu awabariki, na nina hakika basi mwenye masikio anasikia ile yote ambayo yamezungumzwa. Nikiaga kutoka katika kipindi hiki, mimi ni Agnes Shayo Hiza, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Mungu akubariki.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba.